Uliniuliza swali kipindi cha kwanza,
Maswali ninayo mengi.
maswali mawili,
Kipindi cha kwanza maswali mawili.
Unaweza ukarudia?
Nilisema wewe ni daktari wa nini?
Haya, jibu lake ni ili, hebu tizama hapa, inuka utizame hiki kipimo. Unachokiona hapa ndio ulichokiona kwanza. Umevaa miwani, basi ungevaa miwani usije ukasema huoni vizuri.
Ni miwani, navaa miwani kwa sababu nisipovaa miwani naviona, lakini si, yani sioni sawa. Saizi naviona, naona saa ile tulikuwa na mstari miwili hapa, miwili hapa.
Sasa hivi,
Naona mstari mmoja hapa, mmoja hapa.
na unajua kwa sababu gani nimekusaidia? Ulijiuliza swali la msingi sana katika komenti zinazoendelea kwenye mitandao. Swali ambalo umejiuliza, ulisema nakula hizi dawa siponi na ninateseka, na hata kama mnasema Msigwa hatibu, lakini mbona hata hizi hasiponi?
Wacha tu.
Good question. Kwa hiyo nikaona ni mtu naongea leo na mtu mwenye kufikiri. Kwa hiyo acha nikusaidie utoke umepona. Kwa hiyo after miaka 45 ya kuishi na VVU, nilitaka utoke kwangu hapa at least kichwa kimekaa,
Kwa sababu una unafuu. Sasa niambie imejump haraka haraka kutoka.
una unafuu. Ni elimu, wewe si mwalimu. Mwalimu wa nini?
Mimi nilikuwa pale shule nafunza English actually.
Aha, okay. Sasa elimu ni maarifa. Sawa, haya ni maarifa. Kwa hiyo nakuonyesha uwezo wa maarifa nilokuwa nao kuhakikisha unarudi na furaha.
Kwa sababu sasa daktari, kwa sababu ni siwezi kusema sitakula ya Msigwa kwa sababu hata zao hazinisaidii.
Hazikusaidii.
Na sasa kama hizi nitaendelea nazo hazinisaidii, lakini hazinipatii maumivu haya ya mifupa, bora hata hizo za Msigwa kuliko zenu. Ndio mimi nilikishika kwenye mawazo yangu.
Na mimi nikaona bora nisahihishe mawazo yako kwa kukupa jibu ambalo litaendelea kukupa faraja kwa mateso ya miaka 45 uliyopitia.
Yaani kwa kweli huyo mtu alikatisha maisha yangu hata ni kabla niishi huyo, jamani. Yaani kwa kweli.
At least kwenye asilimia 99 nimefanikishia jambo lako. Sasa katumie dawa, after mwezi tukutane.
Sawa.
After mwezi tukutane. Kwa hiyo miezi 3 forever utakuwa tumemaliza.
Tukutane. Yaani kwa kweli daktari, sijui, yani sijui naweza kumwambia nini Mungu mimi. Kwa sababu kwa kweli
Mshukuru tu, usiseme mengi washinda.
hivi nakuja nitakupigia. Hata hawajui kwanza niko wapi. Hawajui niko wapi. Yaani kwa kweli ni maisha ya shida. Ulishasikia maisha ya shida daktari? Ni haya.